Ni shamba, si ndio? Sasa kitchen gardening inamaanisha ni shamba lenye litasaidia kwa vitu ndogo ndogo za kupika. Sawa? Sasa saa hii mlifundishwa vitu zenye mnapanda kwa kitchen gardening. Mliambiwa kuna nini na nini? Ah, zenye mmeona gani? Tomato, sukuma, mchicha, spinach. Haya. Vitu venye vimetumia kupandia kama hapa mnaona nini hapa? Hizi ni nini? Mchanga, hiyo ni nini hapo? Sack, hii ni sack. Sack ndio imetumika. Ile ni gunia, sawa? So hili ni gunia, ni sack, limetobolewa tobolewa huku mashimo. Ndio kupata nafasi ya kupanda. Na hizi zenye zimepandwa ni nini? Hii ni nini? Sukuma. Alafu hizi zingine ni managu. Tumepanda mboga zenye zinakuwa haraka haraka ndio tupate mboga kwa urahisi kwa nyumba. Then kuna zingine kama hizi. Hii inaitwa multi store. Mtafundishwa mkifika grade 7. Hii inaitwa multi store. Sawa? Multi store iko na stairs kama ngazi. Kama hii ni ya kwanza, hii ni ya pili, hii ni ya ngapi?
Ya tatu, ya nne, ya tano.
Hii tumesema ni ya
Kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Sasa hapa tunapanda tukienda hivi. Sasa huku unaweza, hii ya kwanza unaweza panda sukuma. Hii ya pili ukapanda mchicha. Ya tatu utapanda nini? Tomato. Ya nne unaweza panda nini? Spinach. Ya tano unaangalia kitu yote unapanda hapo juu. Hata unaweza panda mkunde yenye iko na majani makubwa makubwa, sawa? Alafu huu mchanga huu wenye tumeweka tumechanganya na cow dung. Nani anajua cow dung Kiswahili ni nini? Mbolea ya mavi ya ng'ombe, sawa? Ile yenye imewekwa kando ikaiva, ikaoza, ikaoza kabisa mpaka ikakuwa na wadudu. So tunachanganya tunaweka hapo. Alafu tunahakikisha iko loose. Si ngumu. Tunaona hata hapa naweza chota tu hivi, si unaona? Ah, mmoja akuja achote. Haya weka hapo. Sasa kwa kitchen gardening lazima upande. Unajua kupanda? Nani anajua kupanda? Haya, chukua nasari moja pale, ng'oa moja pale ukuje upande. Wewe mmoja, tulia kwanza ama acha ni wapatie. Ng'oa, unaweza chukua kijiti. Ile kijiti, unaona? Unafanya hivi. Unaona unafanya hivi. Unaona hivi, unatoa hivi. Unaona? Haya, shika, toa yako. Toa hii hapa. Ishike, ishike. Ehe. Na wewe toa yako. Haya, shika. Haya, sawa. Twende tukapande sasa. Haya, wenye wako huko mtaangalia kwa kupanda. Kwanza unatengeneza kashimo. Songa hivi, unatengeneza kashimo, unatengeneza shimo, then unaweka huo mti, unafikia only the roots, mizizi. Haya, unafikia alafu una press. You compress the roots ndio zishike hapo kwa mchanga. Hebu onyesha yako ya kupanda. Kaa hivi. Kaa hivi. Mhm. Usiweke yote, inue juu kidogo. Ah, finya. Vizuri. Mwingine hivi, geuka huko. Kuja hivi, simama hapa. Haya, panda panda. Ah, finya finya. Ah, vizuri. Wapigeni makofi. Sasa kila mtu sasa akienda tukimpatia yake atapanda. Ndio. Sasa nyinyi nitawatafuta jioni. Wale wenye watakuwa watakuja kupanda hapa tuzunguke hii. Alafu itakuwa yenu. Siko sawa? Ndio. Sasa tumesoma nini? Tumesoma kitchen gardening. Tumesema vitu zenye zinatumika ni nini na nini?
Kichwa.
Sasa pia kwa zile vitu zinatumika kuna majembe ya kuchimba chimba mchanga. Sawa? Shepe la kuchanganya ile mavi ya ng'ombe, unachanganya hivi. Nani ashaishika shepe hapa kwao? Oh, nilikuwa nadhani hamjashika niwaletee, lakini kama mshashika sitawaletea. Unachanganya changanya, alafu pia unaweza kuwa na ndoo ya kuchota unajaza ndo unamimina. Alafu unaweza kuwa na reki ukatandazia, lakini kwa hizi sasa kwa sababu ni kidogo hatutatumia reki. Umeona vitu zimeongezeka. Alafu pale tumesema tunatumia gunia Hapa tumetumia hizi plastic. Sawa? Alafu mboga tunapanda nini? Zenye umeona sukuma, mnavu, spinach, tomato, mkunde pia unaweza panda na mchicha. Haya, mtu anitajie hizo mimea. Utaje tano. Anza. Tomato, spinach. Nani atamsaidia? Cabbage. Nani mwingine? Sukuma. Ya mwisho? Mchicha. Vizuri. Jipigeni makofi. Mwalimu, naona lesson iko vizuri hapa.
Haya, asante. Bado mwalimu Mwanje, naona nimeona vitu nyingine kule umetumia. Kwa hivyo zaidi ya kutumia the sacks, magunia, bado pia unaweza kutumia old buckets. Old buckets ziko hapa hivi, zile mwalimu Mwanje pia amezitumia hizi old buckets, old buckets hizi bado na
Sasa ile ya bucket mwalimu, simeona ile mikebe ile inaitwa container gardening. Sema container gardening. Haya, container gardening unatumia mikebe hata basket ama mabeseni ya kitambo, unatoboa toboa tundu huko chini ndio maji iwe inapita. Sawa? Unatoboa kwa sababu gani tunatoboa? Maji iwe inapita, hiyo mizizi isioze. Sawa? Sasa tunatumia mikebe ndio isiharibike. Na kwa nini tunafanya kitchen gardening? Kitchen gardening inafanywa ipunguze kwa sababu ile mahali yenye unakaa ni ndogo. Wangapi washaikuwa town hapa? Sasa town ukikodisha, unakodisha karumu kadogo. Sasa no, kama unataka usinunue mboga, unachukua ile mikebe na hii gunia, unaweka hapo kando, inachukua nafasi kidogo. Hasa muhimu wa kitchen gardening moja ni kuchukua nafasi kidogo. Alafu pili, upate mboga kila siku. Kama ile pale, si umeona ile pale juu? Venye iko? Hapo kuna mboga. Unaweza chunguza huko chini leo. Na samaki. Basi hapa juu kuna matumbo ya ng'ombe. Ama kuna ng'ombe. Kila mtu ameona? Si unaweka hapo juu ukapiga na matumbo ya ng'ombe. Unakula unakuwa zinda na maso. Kama huyu ndio boys hapa. Sasa ile ni ya kitchen gardening. Unachukua hizo makarai unatoboa toboa huku, unapanda vizuri, inakusaidia. Unakuwa na mboga kila siku. Na tumesema inasaidia nini? Inapunguza nafasi, it reduces the space for growing. Na pia inatumia maji kidogo. Kama hii hapa, ukimwaga maji, unamwaga tu kidogo hapo juu, imetosha. Unaona hapa? Ukimwaga hapa, hii maji yenye iko hapa itakuja hapa chini. Sawa? Hii hapa ikijaa inakuja hapa chini. Kwa hivyo maji unatumia kidogo. Sawa? Alafu nyingine, hii unaweza ilinda vizuri. It can be secured. Unaweza ilinda vizuri, ukaweka fence kwa urahisi, watu wasiibe. Alafu ile mboga yenye itakuwa umevuna nyingi kama ile ya pale, ikiwa nyingi unaweza uza kwa majirani. Si pale kuna jirani pale? Unauzia ile pesa unapata inakuongezea mali kwingine. Hata unaweza lipa fee kwa watoto wako. Sasa nasema hiyo ni surplus produce. You can sell it so that you can get money. Unaelewana hapo? Tumesema ile yenye imezidi tunaifanya aje? Tunauzia majirani, si ndio? Na kama mboga yako unaona ni nyingi sana, uko na kuku, unaweza ichuna ukikatakata ndogo ndogo, alafu ukapatia kuku. Unajua kuku anakula hivi. Wanafanyaje? Wanajomola. Alafu wanakuwa na afya, wanakuwa menona. Tumesoma faida ngapi za kitchen garden? Ya kwanza, faida tumesema ya kwanza inapunguza sehemu ya kupanda, it reduces the space for planting. Hiyo ni ya kwanza, sawa? Ya pili, unapata mboga kila siku. You get fresh supply of vegetables every day. Ya tatu, unauza mboga. Ukiuza mboga unapata nini? Pesa. Unapata pesa ambayo ni faida. Ya nne, unaweza lisha kuku. Sawa? Unaweza lisha kuku. Ya tano, unaweza kula vizuri. Tupigie makofi huyu. Ya tano unaweza fanya nini? Faida ni ngapi? Tano. Faida ni ngapi? Nani atatuambia moja kati ya hizo zenye tumesema?
Ya pili? Kuuza, kupatia kuku, Amesahau. Nani mwingine? Tumesema inatumia maji kidogo, si ndio?